Sasa nilipokwenda pale shule, hiyo shule hiyo wanafunzi wamechoma shule, eti wana hasira kwa sababu walikuwa wamenyang'anywa simu, wamenyang'anywa kwa hasira, vikachukua vikaanza kuchoma bweni la kwanza, bweni la pili, wakaenda kwenye bweni la tatu. Sasa namuuliza mkuu wa shule kama katibu wa kamati, watoto wenu he, anasema tumeona, tumekaa, tumeona tuwaite wadau wa kuweza kutusaidia kujenga upya majengo. Ala, headmaster, kweli mtoto umefikia hapo? Watoto wa kwanza sema watoto wapo, hii karibu siku ya nne sasa, watoto wapo. Ala, sasa nyewe mnapokuja kunihukumu huku nje sasa kwamba mkuu wa mkoa amepiga viboko, anatafuta sifa, kumbe mimi niko pale shule, hasira sasa zimeshanipanda. Nikimwangalia yule mtoto pale namuona hata kwenye kiganja ile, yaani kunyang'anywa simu alafu kwa hasira zikakuja kwenye public property. Cha kwanza nikasema mkuu wa shule aliyechoma bweni, maanake hataki kulala kwenye bweni. Sasa kwa nini tena muwezekee? Kamata bakora, tandika kweli kweli. Na nyie kama mnavyojua Watanzania, mkazungumza sana pia kwenye vyombo vya habari, na sisi kwenye nyakati kama zile huwa tunasema sasa hapa kwa kweli no way, yani hapa kwa kweli sasa nakuwa niko tayari sasa, kwa maana kwamba kama bomu litafyatukia huku huku, kwa nini? Kwa nini?
Ulikuwa sawa, sababu wewe ndio mamlaka ya rufaa.
Ndio mamlaka ya rufaa, lakini mimi natandika pale bila kujua hata ile role nilionayo kwamba mimi ni rufaa, kamati ya rufaa. Mimi naangalia kama mtoto. Kwa pale pale nikamwambia mwenye headmaster, watoto hao wote wataondoka leo, kila mmoja ataondoka kwa usafi wake. Lakini mbili, wanaporudi hapa, kaeni kwenye kikao, nyinyi watu wa bodi, kaeni kwenye kikao, pitisheni maazimio yafuatayo kwa wale wote ambao watapatikana hawana hatia, wote wanaporudi hapa ni 200,000 mbili, kwa sababu wameshindwa kuonyana. Kwani hatia lazima ufanye? Huwezi kumjua mtoto mvuta bangi kwenye darasa, huwezi kumjua mwenye simu. Kwa hiyo nyinyi mmekumbatiana 200,000 mbili, kupiga mahesabu inakuja milioni kama 300, ikawa inatosha kabisa kujenga mabweni mengine, yakajengwa mabweni mawili, yakaezekwa yale na kununua vitanda vipya. Nikamwambia Mheshimiwa Jafo wakati alikuwa waziri wa TAMISEMI, hakuna kutoa kutuma hela. Na watoto nikamwambia sasa rudini. Waliporudi wiki mbili hakuna darasa, beba tofali peleka, beba tofali. Na nikamwambia kwa tofali mshushie tofali, shusha kilomita 1 zinamwagwa pale, wanafunzi kwenda chwani je, chwani je. Nikamwambia watu wa JKT mtasimamia pale, sio kufanya kazi, kuhakikisha wanafunzi wanabeba. Wale wazazi na wale wanaongea ongea nao, kamata nao, beba na wanafunzi, peleka peleka peleka. Ehe, mzazi vipi? Kwa nini mtoto amekuja kuchoma shule ya serikali na sio nyumba yako? Kwa wewe una mzazi una njama usina usi ndio? Ukimaliza utaripoti kwa RPC na kwa OCD. Wakalala pale kwa OCD wiki moja, huku wanafanya kazi ya shule. Kwa OCD wanalala, sio kwamba wana makosa, ili wasio wapiga huko nje. Kwa hiyo wanalala pale kwa OCD kila siku. Tuliotoka hapo, shule ile mtaiangalia hata kwenye vyombo vya habari, mtaangalia hata kwenye mitandao, haikupata division 0, haikupata division 4.